Karibu mtazamaji wa Online Winga TV na mimi ni Ahmad. Baada ya kuona tetesi nyingi na baadhi ya video clip na picha zikizagaa mitandaoni zikionyesha kampuni ya Kalynda kuweza kufunga mtandao wao, ni kipi kinachoongelewa kuhusiana na Kalynda? Msikilize huyu.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale Waislamu, salamu alaikum. Kama nimekosea naomba nimsamehe, kwa maana ni uzoefu pia na mafunzo pia. Nimeamua kuja live kwa sababu watu wengi wamenipigia simu, wengine wananitumia message nimeshindwa kujibu kwa sababu nilikuwa kwenye baadhi ya vikao mbalimbali. Na mojawapo wa swala ambalo nilikupigia, wengi ambao walikuwa wananipigia na message nasema ni kwa sababu watu wameshindwa ku access system kuingia wala hawajafanya kazi leo. Lakini kama tulivyotoa matangazo pale kwenye dashboard kwamba mfumo unafanyiwa kazi na utakaa vizuri. Na tumeachia video YouTube, mnaweza mkaingia mkaangalia au mkasikiliza nini kinachoendelea kuhusu Kalynda. Kalynda haina mpango wote wa kufunga, wala haijawaza wala haitakaiwaze, bali Kalynda inaboresha mfumo ili iweze kuhudumia watu wengi zaidi, na hela zenu ziko salama. Personally na hela nyingi tu pale Kalynda na wengine waliko nazo. Kwa hiyo za kwako usione kwamba ndo bora zaidi kuliko za mwingine, hapana. Kalynda inahitaji kufanya biashara na nyinyi na sisi tunahitaji kufanya biashara, kwa sababu kumbuka, unapopata kazi na sisi ndipo tunapolipwa. Sawa eh? Kwa sababu usipofanya kazi wewe, hata wale tunaofanyia kazi hawezi kutulipa. Kwa hiyo Kalynda tunategemeana wote. Nyie mpate, serikali ipate mapato yao, Kalynda ipate na wewe upate, tuweze kufanya biashara. Lakini rumors zinazotokea kwamba imefungwa, hapana, haijafungwa, Kalynda bado ipo. Alafu pia ni system tunaifanyia kazi. Ushawahi kwendaga benki, watu wanaweka ada, mfumo ukawa umezidiwa, wanakuambia system yetu iko very slow kwa sababu wateja ni wengi, wanakuambia nenda kwenye branch nyingine. The same hata sisi. System inafanyiwa marekebisho. Kumbuka, ukiwa unafanyia marekebisho au kurekebisha server, kuiweka, kuiupgrade, kuna mambo mawili. Kwanza unatakiwa ulinde fedha za watu zisiweze kuhakiwa. Alafu kitu kingine, the same time watu wanafanya deposit na ku draw. Kwa hiyo lazima ulinde vitu vyote hivyo. Alafu the same time watu bado wanapiga kazi, wanabuy na kusubmit kazi zao. Kwa hiyo kwenye vitu vya namna hiyo lazima uwe makini. Sawa? Kuna watu yaani wanazichungulia hizo hela za Kalynda zinapoingia na kutoka, watu wanazitamani wazidukue. Lakini mpaka sasa hivi tumefanikiwa kudhibiti, hamna mtu aliyedukua. Lakini mfumo bado tu kama tunavyoendelea mpaka tarehe 10 mfumo utakuwa uko wazi. Na niwaambie ni kitu, Kalynda ina malengo marefu na bado tumefungua ofisi kubwa nzuri sana, wataiannounce muda si mrefu viongozi, na itakuwa the best office in this Africa. Na kitu kingine, Kalynda ina plani kubwa ya kuwahudumia sio wa Tanzania tu, bali nje ya Tanzania, Afrika nzima kuelekea mpaka duniani. Ina malengo makubwa. Sawa. Kwa hiyo hatuwezi kukatiza ndoto za watu kiholela namna hii, afu bado Kalynda hatujaifaidi sana. Mimi naona bado hatujaifaidi sana. Na hisi na bila kuhisi kuna wachawi wengi wanatamani Kalynda izimie, lakini niwaambie, trust me not, Kalynda bado iko pale pale. Kalynda bado inaendelea.